Jana kuna clip moja niliposti pia kwenye Instagram yangu ya Alikiba na Harmonize wanakumbatiana. Kama inavyokuwa siku zote wakikutana lazima wapeane hug and stuff. Nikaandika baadhi ya maneno ambayo mimi kiukweli mimi huwa yananiumiza sana. Yananiumiza kutokana na yanayoendelea, yananiumiza. Of course wamekutanishwa na chama cha siasa CCM, sio kitu kibaya kwa sababu ni chama cha siasa, kila mtu ana uhuru wa kuchagua chama chake. Yaani hatuwezi kumpangia mtu. Jana Alikiba na Harmonize walikutana kwenye mkutano sio Harambee ya CCM na nini na nini na nini, huko ndo walikuwa wanajua wanachofanya kule. Na tukio lilikuwa linafanyika ni Harambee ya CCM. Wasanii walikuwepo kadhaa, lakini pia Alikiba na Harmonize walikuwa ndo wasanii wakubwa ambao walikuwepo pale. Wakutana wakakumbatiana, wakawa wanakutanishwa na Mwijaku na nini na nini, kama unajua Mwijaku anavyofanyaga. Kahug na nini na stuff. Yes, just a love. Kitu kizuri sana. Mi kiukweli, lakini mimi huwa najiuliza swali moja. Sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, sio mara ya tatu, sio mara ya nne kumuona Mwijaku na Alikiba wanakutana. I mean Harmonize na Alikiba wanakutana. Ni wasanii, yani ukija kwa locally ni wasanii wakubwa mno Tanzania sana. Kwa nini hawa wasanii hawafanyi kazi? Yaani mimi kwa nini hawafanyi collabo ya pamoja? Kila siku kukutana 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 kukutana. Why? Na wanafurahi na ni wasanii na wafanya biashara. Mimi nahisi kuna haja ya washikaji watoe kazi, kwa sababu bado yani, of course Alikiba mimi si waga nasema kitu kimoja. Ukija kutaja wasanii ambao mimi waga siwadai kwa namna mziki waliofanya, miaka waliokaa kwenye game, wamefanya vitu kwa level yao, Alikiba mimi simdai kiukweli. Yaani siwezi kukaa hapa Alikiba huendi kimataifa. Alikiba kimataifa kashaenda. Hata kushinda matuzo makubwa kasha tu kaza shinda. Kufanya makolabo makubwa kashafanya. Kufanya show kwenye majukwaa makubwa kashafanya. Swali langu ni kwa Harmonize. Of course, Harmonize na mimi huwaga tu nakukumbusha my brother, sio kwa ubaya. Alikiba fanya naye kazi, itakusaidia wewe kuliko Alikiba. Fanya kazi na Alikiba, niamini mimi, itakusaidia wewe kuliko Alikiba. Alikiba ni msanii mkubwa mkali ambaye kakaa kwenye game miaka zaidi ya 20. Ni msanii, yani ukitaja Harmonize na Alikiba, ni msanii anayeaminika zaidi ni Alikiba. Yaani msanii ambaye kasha prove something Alikiba. Yaani hiyo wala tusipepese macho. Yeye kasha prove kwenye jamii ni mkali. Katuletea tuzo ya MTV EMA tena mbele ya Wizkid. Kama itoshi kapata nafasi ya kufanya kwenye project ya 180 na R. Kelly 2011 sio 13. Kaprove, ka perform kwenye majukwaa makubwa, One Music Festival London, O2 Arena na kina P Square ka perform. Shato prove baba. Kasha to prove vitu vingi Alikiba. Ukifanya kazi na Alikiba, mimi naamini kabisa ina faida kwako zaidi kuliko Alikiba. Sana. Ina faida sana kwako kuliko Alikiba. Acheni na hizo mambo ya kukumbatiana, mnakutana. Inahitajika kazi my brother. Mind you, mimi siongee kwa ubaya. Harmonize unatakiwa kuume sana. Na ndio maana leo tunasubiri kazi yako Ijumaa hii na album inatakiwa kuume. Mtu kama Alikiba mkikutana, kwa nini mnakumbatiana? Kila siku mkikutana tunahitaji kazi. Leo hii sisi tunakudai. Yaani mimi huwa nakukumbusha hiki my brother Harmonize. Na hii lazima mashabiki wako wajue tunakudai sana. Angalia gap ambalo Diamond Rayvanny wamekupiga international wise, international market, lazima ikuumize. Mimi najua unaumia, lakini unaumia kwa sababu ya strategy, mipango, unafanya kazi na nani, kwa wakati gani? Hicho lazima kikukae hapa. Katika kitu leo kinatakiwa kikuumize leo Harmonize, ni namna Diamond Rayvanny wanavyoendelea kutusua kimataifa. Haufanyi kazi kwa kufuata wao, lakini ni life ambalo wewe umeamua unapofanya kitu Diamond suka kodi private jet na wewe private. Sasa iga huko kimataifa. Basi kuwa tena ule wivu, mwanangu, nifanye nini? Eh?
Kwa sababu mimi nikwambie kitu moja, hiti ni kubahatisha, lakini mipango ya kwenda kimataifa sio bahati, ni kuweka mipango. Kwenda international ni mipango, lazima ikuumize kaka. Wenzio wamekuacha gap. Unajua gap? Unajua gap kubwa? Gap kubwa sana. Mimi siwezi kumdai Alikiba chochote, nishasema mimi ni Harmonize, Marioo. Na hapa niongezee issue ya Marioo pia. Hapa naingizia na issue ya Marioo pia. Nimeona Marioo anakuja na The Godson Deluxe. Ni kama nyongeza ya The Godson. Nyimbo I think kama tano au tatu zinakuja. Hiki lazima kiwaumize Marioo na Harmonize. Mimi siwezi kumlaumu Alikiba hata siku moja. Harmonize na Marioo, sisi tunawatazama nyie. Angalieni gap kwa sasa hivi, angalieni gap la Diamond, Rayvanny. Yaani hicho lazima kiwaumizeni kichwa, ndio mjue mnafanyaje kuweza kuondoa hii tofauti iliyopo. Mtafanya nini? Marioo naachia wimbo unaitwa Dunia kama sikosei. I don't know wimbo utahusu dunia au unaenda duniani huko au vipi, lakini hii ni challenge mlionayo Harmonize na Marioo na wasanii wengine, lakini watolea mfano tu hao. So nikija kwa Harmonize na Marioo tunawadai sana. Sometimes vitu wanavyovifanya wenzenu hao ambao nyinyi mnaamini mnashindana nao, sometimes vinatakiwa viwaumize wanangu. Mimi kiukweli huwa naumia sana, waga najiuliza hivi nyinyi hawaumizi? Yaani ingekuwa ni mimi naumia kama msanii, haikuumizi kweli? Yaani lazima tujifunze kwa waliofanikiwa, na hatuwezi kujifunza kwa waliofanikiwa kama hatuwezi kukumbushana. Marioo, I know hii The Gas and Deluxe au Deluxe, The Gas and Deluxe ambayo inakuja ni international, ina collab kama mbili tatu na wasanii wa nje kama mbili. Mimi na uhakika kabisa hii itakuja kutufungulia milango. Kama itafungulia milango, jaribu angalia step za Rayvanny, angalia step za Diamond. Yaani kumwangalia mtu kama Rayvanny, Bongo kashaiacha kabisa. Yaani yeye unaona anadili kule, anadili kule Tetema, India anadili. Yaani kabisa unamwona huyu msanii hana tena malengo ya kibongo bongo kwa sababu nje ndio kuna pesa. Leo hii tunamwona Rayvanny anunua Rolls Royce G-Wagon. Hawezi kununua hivi bila hizi project za kina Tetema. Yaani katika msanii ambaye mimi huwaga namuwaza nikionaga wenzake wanafanya hivi ni Harmonize. Harmonize. Wa pili Marioo. Yaani siwezi kuacha kuwakumbusha my brothers. Sasa hivi ukifanya vizuri ndani hapa hakuna mtu ana care. Who care? Yaani hata ufanye vipi bongo ndani hakuna anadili na wewe. Kwa kipi? Wana wenzio wamehamia Marekani huko, wanafanya matua yao, wanafanya nini, Rayvanny mara yuko India. Sisi hapa tunaitwa vyama vya siasa, tunaenda kufanya nini? Ha, brother, lazima tujiongeze. Ndio maana mimi nilisema Harmonize, brother, albamu yako ya 31 lazima ije ionyeshe utofauti. Kama haijaleta utofauti, brother, it's over. Hawa wenzio kuja kuwakuta hao, kwa sababu na uhakika mwaka huu unaisha, utakuja kuletea tena labda albamu nyingine tena mwakani 2027, 2026. Tayari wenzio wako mbali. Najua collabo ya Harmonize na Alikiba ipo, najua wana collabo. Najua collabo na Alikiba na Harmonize, Harmonize na Alikiba ipo, ishafanywa, kila kitu kimekamilika. Kinachosubiriwa ni time tu. Na wasanii wengi sasa wanaogopa sana mambo ya siasa. So kiukweli Marioo, we are waiting for you my brother. The Godson album imeshafanya yake, umeshatoa hiti Nairobi. Ingawa mimi najua hujaifanyia chochote na umeahidi mwaka huu lazima uanze movement za kimataifa. Hapo ndio unaposubiri. Mwaka huu umeahidi unaanza movement za kimataifa. Hapo ndio unakusubiri. Harmonize Jumaa unaachia ngoma na Abby Chams ya Lala. Hatujajua itakuwaje, tunaisubiri tuone quality yake, tuweze kuisupport na tuzungumze chochote. Mimi ni Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni Banga, tukutane next time. Ciao.